Us get out of history and come to wakati Kibaki alikuwa anatoka, alikuwa ameiwacha around 1.8 trillion. Simon Makonde kutoka hapa Ichaweri akaingia na akaanza kutravel. The first trip alimake ilikuwa ni Turkey. Kenya imeaccrue madeni, madeni, madeni. Na by the way, yale madeni Arap Ruto anajaribu kulipa ni interest tu, hajaanza kuguza deni yenyewe.
Na yeye amechukua ngapi?
Now, yes, analipa interest, analipa interest, analipa interest.
Amechukua ngapi?
How can Ruto live pay those interest and the man and deni bado ina pile aje?
Order, order, member, order, order, order. Order, member, order, member, order, member. Member, member.
Now listen, what Ruto is, you can Google on your phones because you rely on Google. What is happening is that he's offsetting, ana deal tuna interest saizi. And that is why walikuwa wanasema hawataki deni tax iongezwe asije. I don't understand what was happening in the mind of Arap Ruto. But maybe he wanted to finish off with the debt ahead of time. However, the approach ilikuwa kwamba ilikuwa mbovu because of one reason. Kenya saizi haizalishi. Kenya saizi haizalishi. Kuna wakati industry area ilikuwa imejaa industry. Saizi ni godown za bidhaa kutoka China. There are no industries. Zimefunga zote. You cannot build an economy on finished goods from other countries wakuja kudump hapa. Lazima tuanze manufacturing yetu. Kuna mafuta ilikuwa Turkana, wamenyamazia. Ngamia 1, Ngamia 2, watu walinyamazia. Kuna dhahabu iko Kakamega. Kuna madini ya titanium yako kule juu. Kuna hii magadi, na sitaki mention magadi kwa
Juu wapi? Juu wapi?
titanium Kwale.
Endelea.
Kuna coal, coal iko hapa kwa Wakamba. More coal than that one that is in Tanzania and South Africa. Iko hapa, makesi kotini, kwa demonstrators wana demonstrate kwamba inaenda kumaliza mambo wanasema mambo ya climate. Sasa climate yenye imekuja ni ile ya moto kabisa ya vijana wanataka kazi, na umekwamisha hapa madini yako, hamwezi chimba, mnaongea mambo ya climate change. Unless we create jobs for Kenyans. Na kuambia hiyo maandamano itakuanga Monday to Monday, Monday to now you will put in another government and still itaondolewa in the same formula unless you create jobs. Lazima watu waanze kutembea vile walikuwa wanatembea wakati wa Kibaki, wakienda industry area kutengeneza kwa mafactories. But right now it is only finished goods ndio ziko hapa, ni magodowns. So what we are trying to say is this: as the conversation changes, tumeambia Arap Ruto industries lazima zifunguke. Kwa sababu the basic human needs are food, shelter, clothing. Hatuna. Hata mkisema mnataka kuanzisha sasa revolution, vita ianze 24/7, mtakula nini wakati mnapigana? Utaiba nini? There is nothing to eat. So, yes, please.
Swali unatuambia ati industry afungue. Sasa unajua hapa hivi industry hazijafungua juu. Na cheki hizi industry wamezifunga juu ya tax. Unaona? Hizi kampuni wenye kampuni walihama juu tax ya huyu Ruto. Sasa ukituambia ati industry zimefunga, unajua sasa ikawa unamaanisha wenyewe walifunga tu na si hivyo, ni ile kuwekewa tax yani. Na hiyo ndio hatutaki, hiyo ndio inafanya kampuni ya
Hiyo inafanya watu wanaenda maandamano.
Na hiyo ndio
Thank you.
So na NRM kidogo tu.
tunakataa.
Yes.
Tulia tu. Tufungue bunge, watu wamekuwa wengi. Tunataka kila mtu asikie. Tufungue, turudi nje ya magunia.
Hiyo tax.
Usiende ukalie gunia ama usimame kando. Turudi.
Hata kwa ile ya kuimport, sasa una import kitu, ile ushuru utalipa pale port, kuna ushuru mwingi including railway levy, na utumii reli kuleta, lakini kuna ushuru zingine za ajabu ajabu, corporate tax yenye utalipa, pay as you earn kwa wale wafanyikazi. Young people wakitaka kufungua kampuni yao utaogopa kwa sababu ya ile ushuru, na bidii wanakupatia within one year and then utaanza kulipa ushuru. Now that one is a discussion that we should have on the table. Mnataka ushuru gani iwekwe na ushuru gani iondolewe? Kwa mfano, nchi zingine zimeanza kufika mahali penye ukisema tulipe ushuru, hiyo ushuru inanifaidi aje? Kwa mfano, ukisema ni HELB, Mimi sijaenda university, sijaenda college. Kwa nini nikulipia ushuru yenye naenda kwa HELB? Unanipata vizuri? Some people are asking very hard questions. So lazima tuanze kuangalia ushuru fulani unakitoka mahali fulani unaenda wapi. And then kuna madeni pia ambayo yanalipwa. Hawatuambiangi madeni yenye yamelipwa na ni gani yalisamehewa, kwa sababu kuna nchi huwa zinasamehe madeni. Ni gani zinasamehewa, lakini most likely pesa zilikuwa zinaingia kwa mifuko ya watu. It's only at this time, sio tu kwamba kuja kuwa na matters ya finance bill. Finance bill imekuwa kila mwaka. It's only that kumekuwa na a lot of openness now. They are asking hard questions and seeking to give answers. So that is why mimi nawaambia my fellow Kenyans, we have one country here called Kenya. The other one we are trying to create is called Haiti. Huko labda ndio tunaweza torokea baada ya kuchoma hii Haiti. But Haiti inaweza badilika pia ikakuwa Hayati. So let us preserve this country. Tukisha preserve nchi, tuulize, tupeleke watu Bomas, tuende to discuss where is the problem with our country. And then everyone must be in government. Everyone, every tribe lazima ikuwe kwa hiyo serikali. We even want to see Indians in this government. They cannot be here since 1891. Wanajenga uchumi wenu, wamewapatia makazi, but you never see a CS. Waliishanga miaka ya 70s, walikuwa kwa polisi na army. Saizi hawako, hakuna muhindi hata moja kwa polisi. But they are still paying tax to pay salaries to the police. So ndugu zangu, we want to see the face of Kenya in governance. And two, devolution must now work. Haiwezekani mlikuwa mnasema ati boundaries commission. Boundaries itengeneze more constituencies. You don't need to create constituencies, Kibra, another constituency. Hapana. Angalia up north ya Kenya, hakuna watu. Tepeleka industries north, watu watahama Kibra wataenda huko. Na utakuwa umemove population. You don't need boundaries kuongeza constituencies. Take industries up north. It is just a matter of common sense. But the problem with leadership is that the moment unaingianga pale, unaweza kupelekwa kwa jacuzzi na sauna, unapelekwa kumasajiwa mwili, you forget all the promises you made to people. Na kukunywa pombe zingine expensive na kupiga zile kampuni ndogo ndogo za pombe, ndio kampuni fulani zikuwe zinaendeleza biashara. Tunamalizana wenyewe kwa wenyewe, makampuni zinafunga because huyu anapinga huyu. Some government officers also have companies that are rivaling these ones. So what we are trying to tell you is that let us deal with matters of economics. Na economics ni ngumu. Economics ni ngumu, sio masuala ambayo unaweza kuelezea watu kwa urahisi wakaelewa. Sio kama unajua mambo ya vijana wanajaribu kufanya ni kama kujaribu kujenga nyumba ya ghorofa na matope. Umeweka foundation ya matope, alafu unaweka matofali ama blocks juu, itaanguka. So Mr. Speaker, as I rest my case, let us have one Kenya and then solve our problems from within. Because ukitorokea Haiti, labda utarudishwa hapa tena. God bless. Thanks.
Yes. What is it? Yes, uliza.
Mambo ya question wachana nayo.
Nakuomba tu ndugu yangu, no matter unajaribu ku defend maybe government ya Ruto,
Songa hapo.
Yeah, hapo hapo umeuliza swali poa.
please usiweke hao vijana ati ni kama magaidi.
Yeah.
Hao vijana ndio wameleta hii nini bwana, and no matter people wataenda kwa nini yao, hao vijana wamefanya kazi hata hiyo ODM haingefanya for years and years. Unaona, hao vijana must also be appreciated for the work they have done. Unaona, yeah. Sasa no matter, mi nawaombea Mungu, lakini please wacha kulinganisha hao vijana na Haiti, unaharibu roho yangu. Unaona,
So, order, order, order. Order, order. Order. Swali umesikia amesema nini? Umesikia nini? Tulia hapo, tulia hapo. Member, hakuna mtu mwenye ameita hapa mtu mwingine gaidi. Hiyo ni story yako. Atu order. Order. The only thing kama we
Wewe ni Gen Z. Hawa watu wote wanakaanga aje?
Wewe Omoshi na Nuru. Omoshi na Nuru. Hapa kulikuwa kumetulia. Yes. Mumeingia mnatembea huku na huku huku na huku. Mtulie pale pamoja.
Pole Mr. Speaker, kama nimekukosea.
Yes.
So wacha tu nimalize by saying this.
Jibu hiyo swali.
Wacha na kujibu hivi kwamba
Omoshi ako na swali alafu kuna swali lingine pale.
hakuna mtu anadharau contribution ya young people kwa any revolution. They are the young people of now. Kina Raila were the young people of their time. There was also another young generation that was there before they came. And there will be more other generations that will keep fighting. The struggle of mankind continues. It will never end. Hata hizo nchi zimeendelea penye hatujafika kwa sababu tungali kwa 1890 ya manchi zingine. Bado hizo nchi zingali zinapambana. Change is a regular constant. It must always be there. It's a constant. Baada ya nyinyi kupatiwa hata tap ya maziwa kwa nyumba zenu, bado mtasema hapana, sasa tunataka kitanda yenye ina kumasaji mwili. And then baada ya kupatiwa hiyo utasema hapana, tunataka sasa gari ikuwe inatoa kitchen ikinipeleka sitting room. The human wants are always insatiable. But what we are trying to say is this. Let people be mentored, young people, let them be mentored. They should.